BT Busy Traffic.
Ni wakina nani hawa ambao wanatafuna fedha za Watanzania mamilioni 100?
Twende
Basi nimepata nani? Au sikute hii bado ipo kwenye ile issue ya mkurugenzi aliyepita wa jiji hapa Arusha.
kwamba
Si ndio hivyo?
lakini kama ndo hiyo, mbona yeye yuko sasa hivi anasuasua?
Inawezekana eh? Ngoja. Ngoja kwanza tumsikilize mbunge.
Naomba unyamaze.
Si ndio hivyo?
Okay, sawa, twende.
Ngoja kwanza tumsikilize kwanza. Mheshimiwa Mrisho Gambo, karibu sana.
Nafahamu wako baadhi ya watu wachache ambao wako hapa Arusha kwa maslahi yao binafsi, wameweka genge lao wenyewe kwa ajili ya kupiga dili na kwa ajili ya kufanya ufisadi na wizi kwenye halmashauri yetu na kwenye masuala ya maendeleo.
Oho.
Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi nimekataa, kwa sababu wakati tunaomba kura kwa wananchi tuliwaahidi kwenda kuwa sauti yao, kwenda kusimamia maslahi yao, kwenda kupambana na aina yoyote ile ya uonevu, ya wizi na changamoto yoyote ile.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo wako baadhi ya watu wamekuwa wanasema mbunge, mbona pengine uelewani na huyu, mbona uelewani na huyu. Nataka wananchi wenzangu waelewe, yako maeneo ambayo hata ashuke nani hapa hatuwezi kuelewana. Mfano leo amekwenda halmashauri mtu pale, wameiba fedha milioni 103.
Oho.
Baada ya kuungana tutetee rasilimali za umma, wako baadhi ya watu wanaungana kwenda kutetea wahalifu. Hivi leo ninapozungumza hapa, wakati Rais Samia anapambana na ufisadi kwenye nchi hii, wakati Rais Samia anatafuta fedha mbalimbali kwa ajili ya kusimamia shughuli na miradi ya maendeleo, leo serikali yake inakamata wahalifu ambao wameiba fedha za umma ambao leo wako mahakamani, lakini bado viongozi wa serikali yake hiyo hiyo katika mkoa huu na wilaya hii wanakwenda magereza, wanakwenda kumtembelea mtu ambaye ameihujumu na ameibia serikali.
Watu gani hao?
Sasa matendo kama hayo nadhani ni dharau pia kwa mamlaka.
Oho.
BT Busy Traffic.
Naam, mubashara kupitia Busy Traffic. Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo akieleza. Ndugu wajumbe, karibuni sana kwa maoni.
Na nilikuwa nataka kujua Mheshimiwa Gambo anaumia nini, yani mtu akienda kutembelewa gerezani?
Anaumia mtu ambaye ameiba mamilioni ya fedha. Sikasema hapo mfano mtu ameiba mamilioni ya fedha afu watu mnaenda kumtembelea kana kwamba yani.
Basi yani kama hivyo basi mtu ambaye ameibia serikali alikuwa atakiwa kukaa gerezani na watu.
Yani kwa nini muende kumsalimia mtu ambaye amewaibia wananchi mamilioni ya fedha, mnaenda kumsalimia kwa nini?
Alafu ni nani amethibitisha kati bado hukumu haijatoka? Si tunasubiria mahakama.
Kwa hiyo ni mtuhumiwa, tunaweza tukasema hivyo.
Ni mtuhumiwa. Kwa hiyo mimi sijajua lengo lake ni nini. Alafu sijamjua kwa sababu
Lengo lake ni kwamba kuna baadhi ya watu wanamnyoshia kidole kwamba huyu sio.
kunakuwa na mwendelezo wa Gambo kusema anachukiwa na kunakuwa na chokochoko hizi za chini chini. Ya kwa nini anahisi anachukiwa?
Na inabidi tumtafute asi.
Lazima tu ujue kwa nini mimi nachukiwa au
Japokuwa
Au siku zote mtu labda pengine labda akiwa anafanya nisemeje maendeleo.
Ndio
Sasa pengine kuna watu wanamchukia. Unajua kuna watu hawapendi maendeleo.
anapata za chini chini yani.
wewe uchukiwe na kila mtu.
Sasa sikia nikwambie, mimi nimesema yawezekana.
Kwa sababu mheshimiwa naye kazungumza kwa mafumbo, unajua. Kuna baadhi ya watu, kwa mfano kuna mtu aliiba milioni hizo 100 na kitu.
BT Busy Traffic.